Bwana, tulikuwa tunawaambia kila itwapo leo, tulikuwa tunawasimulia kila itwapo leo, mlikuwa mnaona tunapiga kelele. Sasa ilikofikia nadhani mmeelewa ya kwamba tulikuwa tuko sahihi na tulikuwa tunamaanisha kweli kweli kusema nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Hii ndiyo maana halisi ya Data Sports. Sasa karibu tena dimbani tukujuze mengi ambayo tumekuandalia. Sakata la dabi ya Kariakoo, bado mambo mengi yanaibuka. Wakati sakata hili linaanza kwenye hizi studio, tulianza kufanya mahojiano naye Steven mwana wa Mapunda, na yeye tuliendana naye kweli kweli takriban mwezi mzima, alafu tukaanza kufanya mahojiano na watu wengine. Lilikofikia tukamleta yule ambaye lilianzisha na kutupa facts kipindi hiko, Steven Mapunda. Tuendelee pale pale tulikoishia. Kaka, uko vizuri?
Mimi niko vizuri
Ukweli siku zote bwana huwa hauchukui muda kujitenga na uongo.
kabisa kabisa. Wanasemaga kwamba siku zote uongo unapanda lifti, ukweli unapanda ngazi, lakini utafika tu.
Ndio. Sana. Ni kweli kabisa.
Ya, na ndio hicho ambacho kimeweza kutokea.
Bwana, watu hawaamini macho yao juu.
Kabisa. Mi nilieleza toka day one, toka tarehe 9 ya mwezi wa 3 baada ya tarehe 8 game kuto kuchezwa, kuanzia tarehe 9 nilianza kuzungumzia hili swala, na watu wengi sana walikuja na kuweza kuniwakia kwa namna ya tofauti sana.
Yes.
Na sasa hivi tuna yes, sasa hivi sasa yanakuja kujirudia yale yale, na nikasema, na kama utakumbuka Bwana Cisco, nilisema hii dabi kwa jinsi ninavyoona mimi dabi hii itapigwa.
Ndio, watu walitoa hadi matusi. Ndio.
Kama unakumbuka ni kwamba hii dabi itapigwa, lakini kupigwa kwake lazima kuna baadhi ya engo ziweze kuangaliwa kwa kina zaidi, na ndio hichi ambacho kipo. Bila kuangalia hizo engo, basi hii dabi haipigwi.
Bana, sasa drama nyingi kweli kweli kwenye haya mambo. Hatimaye nao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa lugha nyepesi unaweza kusema wameamua kuungana na Yanga Afrika kudai ripoti ya mchezo ambao ulitaka kuchezwa tarehe 8 au kuchezwa. Simba wametoa barua yao ya kimkakati kweli kweli, yani kiufupi yatakiwa utumie mbongo kama si akili kuelewa, alafu ukishatumia mbongo na akili unasema Simba wameungana na Young Africans, yani Simba wameamua kupeana mkono na klabu ya Yanga kwamba hii ngoma hii tutaicheza sote, lakini bila kujuana.
Yes. Yeah. Indirect way. Yes, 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 yes.
Bwana, nataka nikupe taarifa kwa umma ambayo Simba wameitoa, lakini kabla sija kugusia hiyo, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano ya kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, ni miaka 10 ya uangalizi. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Ndugu yangu Steven Mapunda.
Yes, yes, yes.
Bwana, Simba wametoa taarifa kwa umma.
Ndio.
Taarifa yao Simba walianza kusisitiza mchezo upo, tujaze uwanja, lakini paragrafu mbili za mwisho zimekwenda kuungana na klabu ya Yanga.
Ndio.
Ripoti ya kwanza Simba walisema wachezi huu mchezo mpaka ripoti itoke, lakini pia hawatacheza mpaka hatua stahiki zichukuliwe.
Ndio. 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 Zichukuliwe. Ndio.
Baadaye Simba wakabadilisha maneno, wakasema tutacheza, ratiba imepangwa tarehe 15.
Yes. Ndio.
Tukaoja, jamani, ripoti iko wapi?
Ndio.
Jamani, ripoti mnayoitaka Simba amepata lini?
Ndio.
Simba wakaziba masikio wakasema tunacheza.
Kabisa.
Baada ya kikao cha bodi ya ligi na Yanga, bodi ya ligi kuzungumza nusu nusu, Yanga kuja kutoboa tobo, Simba na wao wamekuja na msimamo wao.
Ndio. Ndio.
Sasa pasio na kupoteza muda, nasoma paragrafu mbili za mwisho kwenye barua ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyopewa kichwa cha habari taarifa kwa umma.
Ndio.
Sasa ripoti ya Simba ama taarifa ya Simba, mwisho kabisa zile paragrafu mbili inamaliza kwa kusema, tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika.
Ndio.
Nukta. Naendelea kunukuu paragrafu ya mwisho, inasema kutotolewa kwa ripoti na kwa kutokuchukuliwa hatua kwa anayoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari haya mambo. Mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Narudia tena.
Nakuelewa vizuri.
Klabu ya Simba inasema tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanamalizia kwa kusema kutotolewa kwa ripoti na kutokuchukuliwa hatua kwa wanaoendelea kuchochea ghasia sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Juni 10 mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu.
Ndio. Kabisa.
Simba wanatufikirisha.
Wanatufikirisha tena, wanatufikisha katika kiwango cha hali ya juu kwa sababu bwana Cisco, ukiangalia kwanza taarifa ambayo wameitoa hii ni taarifa ya pili toka sakata liweze kutokea.
Ndio. Very sure.
Waliandika barua ya kwanza kwamba hatuwezi kuleta timu kwa sababu tumezuiliwa kucheza mazoezi siku moja kuelekea kwenye mchezo.
Ndio. Okay.
Baada ya hapo Simba walionekana kukaa kimya. Tulikuwa tunaona Songombingo lipo upande wa Yanga na bodi ya ligi, Simba wakiwa wamekaa kimya.
Sawa. Ndio.
Na Simba katika baadaye yao ya mwanzo kabisa walisema kwamba sisi hatuko tayari kucheza mchezo huu namba 184 mpaka hatua stahiki zitakapochukuliwa kwa wale ambao wameweza kuleta ghasia na kuweza kusababisha sisi kuto kupata haki ya kimsingi kuweza kufanya mazoezi.
Okay.
Lakini baadaye kilichokuja kutokea ikaonekana kwamba sasa Yanga ndo wameshikilia mpini kwamba sisi hatuchezi, hatuchezi, na mpaka baadaye wakaenda kasi. Walivyoenda kasi, Simba alikuwa ni mmojawapo wa watu ambao wameenda kushtakiwa. Bodi ya ligi alikuwa mmojawapo na TFF alikuwa mmojawapo. Kwa hiyo wanaenda kule, inarudishwa tena huko waje kumalizana na TFF. TFF wanakuja kupitia bodi ya ligi wanatoa ratiba ya kuweza kuchezwa mechi. Simba hawakuja hadharani kutoa ile ambao wamelitoa leo kwamba hatuchezi kwa sababu tulisema kwamba hatuchezi mpaka hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Yes. Zichukuliwe.
Ukiangalia katika peji kabisa, peji maalum za Simba, ukiangalia management ya Simba, ukiangalia pia hata baadhi ya posters zishatengenezwa kuhusiana na dabi ya tarehe 15. Kwa hiyo ina maana wao walikuwa tayari kuweza kuicheza dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo ina maana Yanga kama wangeweza kutoshikilia msimamo wao, basi dabi ingeenda kuchezwa bila Simba kuweza kusikilizwa yale madai yao ya mwanzo.
Yeah. Na wao ndio walikuwa wa kwanza kudai ripoti.
Yes, yeah. Lakini baadaye Yanga walipoweza kusimama katika ukweli wao, wasema kwamba sisi hatuko tayari kucheza mpaka inafika siku zimesalia siku 6 kuelekea dabi ya Kariakoo, bodi ya ligi wanawaita Yanga na Yanga wanaendelea kusimamia kile ambacho wanakiamini, ndipo Simba wanatoka sasa na kuanza kusema kwamba oh, na sisi pia tunahitaji tuweze kupata ripoti ya kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia mimi nikiangalia hii taarifa ya Simba pia bado ina dosari. Ukiangalia wanasema kwamba wale walioweza kuharibu mechi tarehe 7, mechi haikuwa tarehe 7, mechi ilikuwa tarehe 8. Yaani mechi ilikuwa ni tarehe 8, haikuwa tarehe 7. Walioharibu tarehe 7, hiyo ni mechi ipi? Mechi inayotambulika hapa ni mechi ya tarehe 8 na sio tarehe 7.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye taarifa yao pia kuna dosari, kuna tatizo. Mechi inayozungumziwa hapa ni mechi ya tarehe 8, sio mechi ya tarehe 7. Kama ni tukio lililotokea tarehe 7.
Okay. Hapa inasema tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7.
Yes. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo ina maana mechi wanasema wao wanaitambua mechi iliyoharibiwa tarehe 7, lakini mechi ilikuwa inachezwa tarehe 8. Kwa hiyo kwa wao, kwa taarifa yao ingekuwa sahihi kabisa kwamba wangesema kwamba walete taarifa wale ambao walituzuia sisi kufanya mazoezi tarehe 7, sio walituzuia sisi kucheza mechi tarehe 7. Hapana, mechi ilikuwa inachezwa tarehe 8. Kwa hiyo kwa madai ya wao kuto kufanya mazoezi tarehe 7, kanuni inaeleza kwamba nini kifanyike. Maanake timu mwenyeji ambaye alisababisha mgeni asifanye mazoezi angechukuliwa hatua na mambo yangeendelea. Sasa wao kwa nini tarehe 8 hawakuleta timu uwanjani?
Ni mkakati.
Ni mkakati.
Kwanza tunasema Simba na Yanga wameamua kuungana kudai ripoti.
Ndio.
Bala hiyo ndo ishike akilini. Simba na Yanga wameamua kuungana kudai ripoti ya uchunguzi, lakini Simba wako kimkakati zaidi.
Kabisa. Ndio.
Yaani Simba kama vile unajua anajitoa sehemu fulani hivi.
Kabisa.
Sasa leo mimi hapa nitamtaja aliyepiga simu
Kigogo.
wa serikali. Mwisho wa kipindi nitamtaja.
Bwana
Kigogo ambaye aliyepiga simu Benjamin Mkapa.
Usifike huko. Usifike huko bwana Cisco.
Sasa tunaye.
Wewe usifike huko. Sisi tunaendelea kuwa na weledi wa hali ya juu kwa sababu hapana, hapana.
Sasa kwani kumtaja kutokuwa na weledi kaka? Wana data, niruhusu nimtaje.
Hapana, wewe usimtaje.
Wana Data Sports wanataka wamsikie.
Utafika mbali huko bwana Cisco. Wewe subiri. Waliolianzisha watamtaja, alafu wewe utakuja kusema kwa nini aliweza kupiga simu.
Mimi namjua kabisa ujue.
Najua sababu unazo. Wewe usimtaje.
Kwa nini tummezee mate?
Wewe usimtaje.
Kwa nini tusimkohoe? Wajua mimi mtu wa pwani ujue, mimi Mluguru ujue.
Mimi nakuelewa.
Kukaa na kitu siwezi.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Steve, nipe dakika moja mimi nimtaje.
Hiyo kompresa yako bwana, mimi naenda kujiongezea gesi. Kaa nalo kwanza.
Mimi nitamtaja ujue.
We kaa nalo kwanza. Kaa nalo kwanza.
Bwana Kigogo tunaye. Na tunafahamu nani ambaye alipiga simu jioni ya tarehe 7.
Na alipiga simu kwa maelekezo ya nani?
Na yeye alipata maelekezo.
Bana usitaje bwana.
Na alipotolea maelekezo pia tunapajua.
Usitaje lakini. Usitaje. Usitaje. Ila tu kwamba cha kuonesha hapa ni kwamba tu inaonekana kwamba ulikuwa ni mkakati wa Simba kuto kuicheza ile mechi na hatimaye waliweza kufanikiwa kuto kucheza, lakini hawakuweza kupima side effect ya kuto kucheza ile mechi.
Ndio. Ndio. Bana, ndugu yangu Steven Mapunda, kwa sasa tulikofikia, unaona usalama wa bodi ya ligi kwenye haya mambo na baadhi ya viongozi ambao walihusika, kwa sababu kulikuwa na mambo nyuma mengi sana. Young Africans wamelaumiwa kila kukicha, watu walikuwa wanawasema Yanga hawako sahihi, wamekosa weledi, viongozi wao ni wauni, Young Africans wanaleta utoto, wanapenda sana kudeka, wameshazoea kubebwa. Lakini sasa hivi naona kila mtu anafungua macho kutazama mbele, anaona Young Africans maajabu wanayofanya yanaendelea. Bodi ya ligi pamoja na viongozi wa TFF baadhi yao ambao wamehusika kwenye hili, kuna haja ya kupepesa macho juu yao.
Yaani pasipo kupepesa macho, pasipo kuumauma maneno, bodi ya ligi pamoja na viongozi wake hawastahili kuweza kuwepo katika hicho kinyang'anyiro. Hawastahili hata kidogo kwa sasa katika hayo mamlaka waliokuwa nayo ni kuachia ngazi.
Yes.
Hiyo ni busara kubwa zaidi. Mtu mzima akivukwa na nguo sharti uchutama, asije akaaibisha zaidi.
Yes.
Kwa hiyo
Muungwana akivuliwa nguo asimami bwana, uchutama kabisa.
katika hilo bwana, kwa kweli kabisa bodi ya ligi hawana uhalali wa kuwepo pale ambapo wapo paka hivi sasa kwa hiki ambacho kimeweza kuonekana. Mimi nafikiri madai ya Dar es Salaam Young Africa, madai matatu aliyoyatoa yale ni madai ya msingi kabisa kulingana na mwenendo wa ligi, lakini pia hata mchezo husika ambao haukuchezwa bwana Cisco.
Bwana, mimi naitwa MC Cisco, ni MC mzuri kweli kweli, najipakulia mwenyewe minyama kwenye sherehe yako. Nataka harusi yako iwe nzuri, iwe ya kuvutia. Una birthday yako kipaimara, una msiba wako, nataka MC mzuri pamoja na music system nzuri, basi nipigie mimi, na huduma ya kushuti pamoja kufanya ma production yote, yani picha na video, yanapatikana kupitia namba yangu ya simu ya kiganjani ya 0782 055 044. Namba yangu ya simu hiyo ya 0782 055 044. Ukinipigia tutazungumza vizuri. Gharama zangu ni nafuu na kuja kusherehesha sherehe yako ukiwa mwenyewe una enjoy tokea mwanzo mpaka mwisho. Nina ofa pia ya meds bure kwa mteja wangu, lakini pia ukinifurahisha zaidi nitakupa gari kwa ajili ya maharusi. Gari yangu bwana ni aina ya Range Rover. Unanipata vizuri eh? Lakini pia kuna Range hizi na pamoja na Discovery 4. Kwa hiyo fanya maamuzi haraka ili tuweze kufanya kitu kizuri kwenye sherehe yako. Bwana, bado tupo.
Ndio.
Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na haja gani ya kuitoa hii barua? Mtazamo wako?
Huko ni kukosa weredi kwa kutoa hii barua. Ni bora wangeendelea kunyamaza kimya, tujue kabisa kwamba hili sakata lipo kwa bodi ya ligi pamoja na Dar es Salaam Young Africa.
Ndiyo.
Kwa wao kuingia wao inamaanisha kwamba wanaona kwamba kuna maeneo fulani ambayo yanakwenda kuguswa kwa wao, kwamba kuonekana madudu ambao wameyafanya. Kwa wao wanataka kujivua gamba kuonekana kama vile na wao pia wapo kwa mustakabali wa mpira, lakini toka mwanzo hawakuweza kujiweka kwa mustakabali wa mpira, bali walikuwa wameweka maslahi yao mbele zaidi.
Ndiyo. Yes.
Kwa sasa unaona maslahi yao yanakuwa rahisi, ndio maana imekuwa wameanza kuingiza kitu cha tofauti.
Okay.
Kwa hiyo hiki kinakwenda kuashiria kwamba Simba wamekosa weledi kwenye kuliendea jambo hili.
Ndiyo.
Wamekosa weledi kwa hali kubwa zaidi, kwa sababu wao walikuwa hawajaleta timu, hawajacheza na Katika hilo hawakuonekana hata siku moja kuumia kuto kuchezwa ile mechi.
Yeah.
Lakini leo hii wanakuja tu wanaibuka na kuanza kutoa tena kitu kingine, wanarudi tena kwenye mpango ule ambao wa Yanga. Kwa nini kwa hiki ambacho wamekifanya Yanga, kwa nini wasiendelee kufurahia kwamba bora walivyokuwa waji tupewe pointi zetu za msingi tuweze kupewa? Wameshaona kwamba kwenye uhalisia ni ngumu, na ndio maana wanaingia katika mtego huu ambao Yanga wameutega. Kwa hiyo ina maana kwamba yale yaliyopelekwa kasi, kitu ambacho nakiona bwana Cisco, yaliyopelekwa kasi, mshukiwa au mshtakiwa namba 1 alikuwa ni bodi ya ligi, namba 2 TFF, namba 3 ni Simba Sports Club. Katika hili sasa unaanza kuona wote watatu wanaanza kuingia katika ngoma moja. Ukichunguza kwa umakini, tunaona TFF anaguswa mtendaji mkuu ambaye ni katibu wa TFF.
Yes. Yeah.
Yanga wamemgusa ajiuzuru. Ukiangalia kwenye bodi ya ligi bwana, mwendeshaji mkuu au nani msimamiaji mkuu anatakiwa aweze kujiuzuru. Ukija kuangalia kwa upande wa Simba Sports Club, leo hii wametoka hadharani kusema kwamba nao pia wanataka wapatiwe ripoti.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona wale watu watatu wote ambao walipelekwa kasi na katika sakata hili baada ya Yanga kukaa kikao na bodi, na wenyewe pia wamekuja kuibuka. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Yanga wana hoja ya msingi. Na ukirejea katika kauli ya afisa habari wa Yanga anasema kwamba tupokonyeni hizo pointi na msimu ujao sisi hatuko kwenye ligi, alafu sisi tunajua tunaenda wapi.
Yeah. Kodi nyepesi hiyo. Zanzibar. Young Africans itakuwa miongoni mwa timu ambazo zitashiriki ligi kuu visiwani Zanzibar.
Yes, na kwamba tunajua tunaenda wapi, lakini pia anajua kwamba tunajua tutafanya nini.
Yeah. Na kwanza ni ngumu kaka, mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga.
Yeah, kwa hiyo
Umenipata vizuri eh?
kabisa
Hakuna Yanga bila Simba na hakuna Simba bila Yanga.
bila kweli kabisa, ni kweli kabisa,
Unanipata vizuri? Hawa viongozi wachache tumewapa dhamana ya kuendesha mpira wetu.
ni kweli kabisa,
Yaani hata Cisco naweza nikawa mwenyekiti wa bodi ya ligi.
kabisa kabisa kabisa
Unanipata vizuri? Steven Mapunda, wewe unaweza ukawa CEO wa bodi ya ligi. Ni dhamana.
kabisa kabisa,
Cha msingi ni kuzisimamia sheria na taratibu na kanuni.
ambazo mmeweka wenyewe kabisa.
Serious. Ukishindwa kuzisimamia kaka, nikwambie tu jambo moja. Tunakosea sana. Unajua kujiudhuru sio kudhalilika. Kujiudhuru ni sehemu ya kuwajibika.
Uwajibikaji, yes.
Yaani kujiudhuru nyadhifa yako ni sehemu ya uwajibikaji, na wewe ndio unaonekana kiongozi shujaa kwamba niliteleza kufanya majukumu yangu kwa usahihi, haina namna, wacha niseme kwa heri.
Kabisa kabisa. Bye bye. Kabisa
Sasa unang'ang'ania nini kaka?
kabisa kabisa.
Huu mpira sio familia yako, ukweli ndio huo.
Kabisa
Yaani leo hii mimi Data Sports nazingua, naenda mimi Data Sports sio familia yangu.
kabisa.
Taacha wengine waje wazungumze vitu vizuri. Mapunda, ndio maana kuna nyakati wewe uko hapo kwenye maiki, sababu Data Sports sio sehemu ya familia yako.
Kabisa. Ndio ndio.
Hiki ni chombo cha habari kinatakiwa kuwapa watu habari bora na nzuri.
Kabisa.
Ukizingua mwenyewe jitathmini, ondoka. Wamepita wangapi Data Sports?
Kabisa kabisa.
Kuna mtu mmoja anajua mimi hapa sitoshei, anaondoka, mpishe mwingine ili watu wapate taarifa nzuri.
Kabisa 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 kabisa.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hata bodi ya ligi ni ile, bodi ya ligi ni ya Watanzania wote, yaani wana mpira wote, ili ndio bodi na watu wanaitazama. Sasa ukiona utoshi, nenda.
Kaa pembeni. Ni kweli.
Unaona bodi ya ligi kufanya hivyo?
Yaani hapa ninachokiona ni kwamba yani najaribu kuwaza katika taswira ya kitoto kwamba kama sisi tuliweza kufanya kwa maelekezo ya Kigogo tukafanya haya yaliyofanyika mpaka hivi sasa, iweje mimi niachie niondoke kwenye ugali wangu wakati nimesababishwa na Kigogo?
Yeah. Kigogo alioniponza yupo.
Yupo.
Kigogo tung'oke wote.
Ewa.
Wewe si kigogo, tutetee tubaki wote.
Kabisa kabisa kabisa.
Kama kung'oka tung'oke wote. Kigogo na siki, oh, tamtaja Kigogo ujue huyu.
Mweke kwenye freezer.
Kigogo tung'oke wote. Kigogo kama kubaki tubaki wote.
Kabisa.
Tarehe 15, lakini dabi hakuna.
Ndio hicho.
Hiyo noti pembeni.
Hiyo umenipa za ndani kabisa.
Hakuna dabi tarehe 15. Dabi itapangiwa tena tarehe nyingine.
Bwana. Kabisa.
Na Yanga atapeleka timu. Na hao viongozi wanang'oka.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. No comment.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Hii ni Data Sport. Furaha kubwa kweli kweli leo niko nayo toka mwanzo wa kipindi mpaka kufika tamati, ni kwa sababu yale yote tulikuwa tunayazungumza yanakwenda kutokea. Nafurahia kwa kweli kuendelea kuwa upande ambao unabaki kuwa na haki, lakini nafurahia kwa maana sasa naendelea kila siku kuchakata taarifa za ukweli, na hii ilidhihirisha toka kwenye tetesi. Msimu uliopita nilifanya tetesi 15 zikatiki tetesi 12 Zikaniangusha tetesi tatu, nikavuka nusu ya malengo. Tafsiri yake ni kwamba tetesi kwanza ni makubaliano ya pande mbili mpaka tatu, lakini wanapofeli kwenye makubaliano haimaanishi kwamba wewe ulikuwa muongo, lakini ukiona zina tiki zote zote zote, tafsiri yake pia ulikuwa bora kwenye kipindi husika, na hata kwenye ile sakata inaendelea kuwa bora.
Ulikuwa mwongo. Hapana. Of course. Kabisa. Kabisa Bwana Cisco. Mimi nakumwagia maua yako mengi sana kwa sababu katika hili sakata toka lilivyoanza ulikuwa ukiliendea kwa weledi mkubwa sana, na watu wote ambao ulikuwa unajaribu kuwashirikisha tulikuwa tunaona wakina Dominic Salamba, kina Mkaraboko, wakina Godlisten Muro, Hans Rafael, ya ulikuwa umefika katika ile engo ambayo ya hali ya juu, na ulikuwa upendi kukaa na engo moja, ulikuwa unajaribu kubalance katika engo zote, mitazamo yote.
Sasa unanipata vizuri eh? Mno kaka. Yeah. Yes. Kina Godlisten Muro, kina Hans Raphael. Yes. Yeah.
Kwa hiyo liliendea katika hali nzuri, na kuna wengine ulikutana nao ambao wako negative na upande wako, lakini still bado uliendelea kustiki katika msimamo ambao wewe unakiamini kulingana na taaluma uliokuwa nayo na weledi uliokuwa nao.
Yeah.
Mimi nafikiri huu ni ushindi mkubwa zaidi, lakini pia ni sehemu salama kwa watu kuweza kupata update za uhakika kabisa, Bwana Cisco.
Nakushukuru sana. Okay.
Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana. Bwana, mimi naitwa Cisco, lakini nikwambie nyuma ya kamera amesimama Pako Mnyama.
Asante sana.
Itosha kusema waila lika masalam.